Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini ya kusitisha misaada ya nje kwa ndani ya miezi mitatu. Hata hivyo, Trump amesema kwamba katika kipindi hiki taifa lake linafanya tathmini juu ya fedha pamoja na misaada mbalimbali inayotolewa katika mataifa ya nje, na kwamba katika kipindi cha miezi mitatu atasitisha upelekaji wa misaada yoyote nje ya taifa la Marekani. Rais huyo ametia saini agizo kuu la kusitisha usaidizi wowote wa maendeleo ya kigeni wa Marekani kwa siku 90 akisubiri mapitio, huku kukiwa na msururu wa maagizo mengine yaliyotiwa saini na Trump katika siku yake ya kwanza madarakani. Ikulu ya White House ilitangaza uamuzi huo kama sehemu ya juhudi za kutathmini upya mkakati wa misaada ya kigeni na kuhakikisha ulinganifu na vipaumbele vya kitaifa. Mgao wa sasa wa misaada ya kigeni kwa Marekani hauambatani na maslahi ya Marekani na mara nyingi ni kinyume na maadili ya Marekani na husaidia kuharibu amani ya dunia kwa kukuza mawazo katika nchi za kigeni ambayo yanapinga moja kwa moja mahusiano ya usawa na imara ndani na kati ya nchi hizo. Agizo la utendaji lililochapishwa na ikulu ya White House mnamo Jumatatu lilieleza. Agizo la kiutendaji linaelekeza mashirika ya shirikisho kufanya ukaguzi wa kina unaosimamiwa na ofisi ya usimamizi wa bajeti pamoja na katibu wa jimbo Marco Rubio, ambaye anaweza kuachilia muda wa siku 90 kwa programu mahususi. Haijabainika mara moja ni kiasi gani cha msaada wa Marekani kitaathiriwa na uamuzi huo, kwani ufadhili wa programu kadhaa tayari umetolewa na bunge la Congress. Amri hiyo ya utendaji inaangazia msimamo wa Trump katika urais wake wa kwanza alipohamia kupunguza ufadhili wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na kukata misaada kutoka nje. Anasema, "Nitaweka Marekani mbele kwa urahisi," Trump alisema katika hotuba yake ya kuapishwa siku ya Jumatatu. Trump alikosoa usaidizi wa kigeni wa Marekani kwa nchi ikiwa ni pamoja na Ukraine wakati wa kampeni yake ya kuchaguliwa tena, akiahidi kupunguza mzigo kwa walipa kodi wa Marekani na kuzingatia vipaumbele vya ndani vya taifa hilo. Marekani ilikuwa muungaji mkono mkubwa wa Kiev chini ya rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, ikitia msaada mkubwa wa kijeshi, kifedha na kibinadamu, hasa kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mwaka 2022. Mnamo Aprili mwaka 2024, Baraza la Wawakilishi la Marekani lilipitisha kifungu cha msaada wa dola bilioni 95 kwa Ukraine, Israel na Taiwan. Mnamo Januari mwaka 2025, Marekani ilitangaza kifurushi cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 500 kwa Ukraine. Urusi imekuwa ikikosoa uungwaji mkono kama huo, ikiuona kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wake. Maafisa wa Urusi wamedai kuwa usaidizi wa kijeshi wa nchi za Magharibi huongeza muda wa mzozo na kuyumbisha eneo hilo. Wachambuzi wa mambo wametazama kwamba huenda huu ni mwanzo wa kile alichokieleza rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba hatoweza kuendelea kuisaidia Ukraine katika kipindi cha utawala wake, na wakati huu anasitisha utoaji wa misaada kwa mataifa ya nje. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.